Msomaji wako ni Ummul Khair na kwanza ni muhtasari wake. Viongozi kadhaa wa dunia wanampa heshima za mwisho rais wa zamani wa Ufaransa Jacques Chirac aliyefariki dunia Alhamisi iliyopita akiwa na umri wa miaka 86. Wahuthi wametangaza kuachia huru wafungwa 350 wakiwemo raia watatu wa Saudi Arabia kama ishara ya nia njema. Na mdahalo wa amani nchini Cameroon unaanza leo kati ya serikali na wawakilishi wa jamii ya wachache wanaozungumza Kiingereza. Habari kamili. Paris. Dazeni kadhaa ya viongozi wa dunia akiwemo rais wa shirikisho la jamhuri ya Ujerumani Frank Walter Steinmeier, Rais Vladimir Putin wa Urusi na mwenyekiti anayemaliza wadhifa wake wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker wanampa heshima za mwisho rais wa zamani wa Ufaransa Jacques Chirac. Rais Emmanuel Macron na viongozi wengine wa dunia wanahudhuria misa katika kanisa la Saint-Sulpice mjini Paris siku moja baada ya maelfu ya Wafaransa kupiga foleni ili kumwaga Chirac ambaye jeneza lake lililopambwa bendera ya Ufaransa liliwekwa katika kasri la kumbukumbu la Les Invalides. Siku ya leo imetangazwa kuwa ni siku ya maombolezi nchini Ufaransa. Taasisi zote za serikali na shule, watu watakaa kimya kwa dakika moja kuomboleza kifo cha rais huyo wa zamani anayetajwa kuwa kipenzi cha Wafaransa. Uchunguzi wa maoni ya wananchi umedhihirisha kwamba Wafaransa wanamwenzi Jacques Chirac kwa kiongozi bora zaidi sawa na Charles de Gaulle, na hasa kutokana na uamuzi wake wa kupinga uvamizi wa Marekani nchini Iraq mwaka 2003. Dubai. Waasi wa Houthi nchini Yemen wamesema watawaachia huru wafungwa 350 hii leo, ikiwa ni pamoja na raia watatu wa Saudi Arabia chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa, ikiwa ni ishara ya nia njema. Mpango wa kubadilishana wafungwa kati ya Houthi na serikali inayotambuliwa kimataifa ya Yemen na kuungwa mkono na Saudi Arabia ni mojawapo ya masharti matatu yaliyowekwa katika makubaliano yaliyofikiwa Sweden Disemba iliyopita. Mpango wa kubadilishana wafungwa uliofikiwa kufuatia juhudi za Umoja wa Mataifa unawahusu wafungwa 7,000 kutoka kila upande. Hata hivyo, mpango huo umekwama kwa vile pande hizo mbili zimeshindwa kukubaliana kuhusu jinsi ya kutekeleza makubaliano hayo. Juhudi zetu zimelengwa kudhihirisha nia yetu katika kutekeleza makubaliano ya Sweden na tunawatolea wito upande wa pili uitishe hatua sawa na hiyo. Amesema hayo mkuu wa tume ya Wahuthi inayoshughulikia masuala ya wafungwa Abdul Qadir Al-Murtada katika taarifa yake kupitia televisheni ya Ma Almasra. Washington. Rais Donald Trump wa Marekani anataka kukutana na mtumishi wa idara ya upelelezi ambaye hataki jina lake lijulikane aliyefichua siri ya kadhia ya Ukraine. Donald Trump anasema sawa na kila raia, na yeye pia ana haki ya kukutana na anayemtuhumu. Anamtuhumu mtumishi wa idara ya upelelezi kuelezea uongo mtupu kuhusu mazungumzo aliyokuwa nayo pamoja na rais wa Ukraine Vladimir Zelensky. Rais wa Marekani anatuhumiwa kutumia vibaya madaraka yake kwa sababu katika mazungumzo hayo ya simu amehimiza uchunguzi ufanywe dhidi ya mgombea kiti cha urais kutoka chama cha Democrat Joe Biden na mwanawe wa kiume Hunter. Taarifa habari za ulimwengu inawajia kutoka Bonn, Yaounde. Mdahalo wa taifa umeanza leo nchini Cameroon kwa lengo la kumaliza mzozo katika majimbo yanayozungumza Kiingereza licha ya viongozi wa waasi kusema hawatohudhuria mdahalo huo. Mdahalo huo unaongozwa na Waziri Mkuu Joseph Dion Ngute unaofanyika katika ukumbi wa mikutano mjini Yaounde umepangwa kuendelea hadi Oktoba 4 inayokuja. Rais Paul Biya anaiongoza Cameroon tangu miaka 37 iliyopita anataraji mdahalo huo utamaliza mzozo unaovuruga pia uchumi wa nchi hiyo ya Afrika Kati. Oktoba mosi inadhamiria Inafikisha mwaka wa pili tangu jamii ya wachache wanaozungumza Kiingereza walipojitangazia Jamhuri ya Ambazonia. Jamii ya wanaozungumza Kiingereza wanafikia asilimia 20 ya wakazi milioni 24 wa Cameroon. Zaidi ya watu 3,000 wameuawa na 500,000 kuipa kisogo nchi hiyo tangu mapigano yaliporipuka mwaka 2017 kati ya jeshi na waasi wanaopigania uhuru wa majimbo yanayozungumza Kiingereza nchini Cameroon. Prague. Miaka 30 baada ya ziara ya kihistoria ya waziri wa zamani wa mambo ya nchi za nje wa Ujerumani Hans Dietrich Genscher, mwenzake Heiko Maas anautembelea mji mkuu wa Jamhuri ya Cheki, Prague. Atashiriki miongoni mwa mengineyo katika hafla itakayoandaliwa katika ubalozi wa Ujerumani mjini Prague. Maelfu ya raia wa zamani wa ile iliyokuwa ikijulikana wakati ule kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani GDR walikimbilia mwaka 1989 katika ubalozi huo wa Ujerumani mjini Prague. Akiwa katika roshani ya ubalozi huo, Hans Dietrich Genscher aliwaarifu umati huo watu waliokimbilia katika ubalozi huo wanaruhusiwa kuingia Ujerumani ya Magharibi. Mwezi zaidi ya mmoja baadaye, Novemba 9 mwaka 1989, ukuta wa Berlin ukaporomoka, ukuta ulioitenganisha GDR na shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani kwa zaidi ya miaka 28. Na hatimaye Vienna. Chama cha kihafidhina cha kansela wa zamani Sebastian Kurz nchini Austria kimeibuka na ushindi mkubwa katika uchaguzi wa bunge ulioitishwa jana nchini humo. Kwa mujibu wa makadirio ya awali ya matokeo ya uchaguzi, chama hicho cha kihafidhina ÖVP kimejikingia asilimia 38.35 ya kura. Nafasi ya pili inayoshikiliwa na chama cha Social Democrat kwa kujipatia asilimia 21.54 licha ya kupoteza kura ikilinganishwa na uchaguzi uliopita. Chama kilichopoteza wingi mkubwa wa kura ni kile cha siasa kali za mrengo wa kulia FPO ambacho hadi mwezi Mei uliopita kilikuwa mshirika katika serikali ya muungano mjini Vienna. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.